Nipo live hapa na Kaa la Moto.
Ah, okay, sasa.
Ka uko na nani? Hebu mtambulishe.
Niko na promoter Matonya, naomba ujitambulishe mwenyewe.
Naitwa Kendi, mi ndio promoter wa Matonya hapa Kenya.
Sawa, Kendi na Kaa la Moto, mko wapi hapo na mmeenda kufanya nini sasa hivi?
Hapa tupo mahakamani, tupo nje ya mahakama na tupo tunamsubiri Matonya, kumaanisha kwamba yale ambayo alikuwa anapaswa kufanywa ili mradi apate kulipiwa ama kutoka na bondi yameshafanyika, na nimetaka tu kuweza kuiweka wazi kwamba watu wajue the people behind this all issue, ambao heshima iende kwa Rama, Boss Rama ndo ametoa gari yake iweze kusimama kama bondi, unaona.
Okay.
Alafu hata mimi kuingilia kati ni kwa sababu ya ukaribu wangu na kina Kubwa Studios, ambao Kubwa Studios pia wamekuwa na wana play hand in hand kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa na flow nzuri, unaona, na ndio maana ni pia tuko na dada ambao ni promoter kabisa wa Matonya.
Yeah.
Yeah.
Sawa, sasa stories zilikuwa nyingi sana maanake kilichofanya ashikiliwe Matonya ni kwamba anatuhumiwa kwa kosa la ubakaji. Kendi, umekuwa promota wake, bila shaka story ya unaijua vizuri. Hebu tueleze, tusimulie kwa ufupi tu la nini ambacho kilitokea kwa Matonya.
Nitaeleza kwa ufupi vile ilikuwa eh.
Okay.
Vile naona kwa mtandao ikiandikwa Matonya aliingilia mtu kwa nyumba. Matonya hakuna nyumba ya mtu aliingia. Matonya alikuwa kwa apartment pale Nyali. Sasa ikatokea wanakunywa na rafiki yake mmoja. Huyu rafiki yake akamwambia nina rafiki yangu dem, si nimuite atupe company tuweze kuwafana hapa kidogo. Matonya akamwambia ni sawa, akaweza kumuita yule dem, demu akaja, wakaendelea kunywa piga maji pale. Baadaye huyu demu akasema nina rafiki yangu mwingine, wacha nimuite atujoin. Wakasema ni sawa, wakaendelea kunywa pale kwa apartment ya Matonya. Baadaye huyu jamaa alijifanya amelewa, ambaye ni rafiki wa Matonya wa karibu, akaweza kujifanya amepigiwa simu, akatoka akamwacha Matonya na mademu wawili. After alimwacha Matonya na mademu wawili, Matonya kujua kama ni Kiswahili wamefanya, ameambiwa mademu Matonya ana hela sababu ni mlevi wa sachi mbegi zake, waone kama watamuibia. Waliweza kuchukua hela za Matonya kidogo. Matonya after alirealize, walileta vurugu pale, polisi wakaitwa Nyali police station, wakaja wakashika wale mademu wawili wakapelekwa police station, wakakaa pale the whole night. So in the morning hawa wasichana wakatoka na cash bill ya I don't know ya how much, lakini walitoka asubuhi yake. Kutoka hapo vile walitoka sasa, ndio tena wakampangia Kiswahili, twende police station nyingine, wewe useme umebakwa. Huyu mwenye anasema amebakwa, hata si ule demu wa kwanza aliitwa, ni huyu demu aliitwa na huyu demu rafiki wa Matonya. Sasa hao mademu wenye alikuwa anawajua ni huyu rafiki wa Matonya ambaye nasikia alikuwa na grudge na Matonya, lakini Matonya yeye hakuwa anajua. Sasa ndio wakaenda wakamwekelea sasa kubaka. Matonya alishikwa mbio mbio asubuhi yuko kotini. Sasa ndio nasema kama uko na grudge na rafiki yako, why don't you face him man to man kuliko kumwekea maneno kubwa kama hii jameni. Something I can't even wish to my worst enemy. It's so bad. Matonya suffered. Ni makosa sana, ni uchungu.
Amekaa zaidi ya wiki sasa.
Yeah.
Kwa hiyo leo anatoka.
Leo inshallah, kwa sababu kulikuwa na vikwazo mingi. Kuna kule barua moja tu tunaongojea saizi ya immigration. Kutoa foreign hapa inakuwa kazi. Yeah.
Nini kilikuwa kinahitajika immigration na ile bond, nini hasa vigezo mpaka atoke?
Kuna immigration letter tunangoja. Yeah.
Okay, vingine ambavyo mmekamilisha, umesema kidogo kuna process. Nini ambavyo vingine mlitakiwa muwe navyo?
Yeah. As the way the case ilikuwa imetoka toka hapo nje, ikasemekana kwamba kunatakikana bondi ya 500,000.
Yeah.
ya Kenya, ambao ni dhamana, yeah, ambao ni surety, ambao ni masuala ya kwamba any item ama anything that iko around hiyo pesa, unaona.
Like kuna mdhamini.
So what happened ni kwamba kitu ambacho kinanikata mimi stimu ama kinakata watu ambao kweli wapo katika hili jambo ni kwamba a lot of people wamekuwa wanatokea kusema they are doing, wanafanya, wanasaidia, but in real case nothing is happening. Unaona?
Yeah.
So ambaye alitokea kutoa kabisa kitu ambacho kina worth hiyo pesa ni Rama. I think you know Rama, right?
Rama yupi?
Boss Rama
So,
Musoma, Msomi, sorry.
msomi.
Msomi, okay.
Yeah.
Ni Mtanzania ama ni Mkenya?
So Rama, yeah, ni Mtanzania kabisa.
Ah, okay, sawa. Yeye ndo aliyetoa bondi hiyo sasa.
Aitwa, hebu ngoja, anaitwa Rama Msomi the Grand, Le Grand.
Okay. Okay. Katoa yote yeye.
Yeah. Yeah, ametoa gari yake ambayo gari yake ina worth zaidi ya hiyo fedha. Sasa ndo ilikuwa inafanywa hiyo inspection, iangaliwe kama ipo kwenye condition nzuri na vitu kama hivyo. So imekubalika, unaona. Sasa that was one of the biggest step ambayo ilihitajika.
Yes.
Another thing,
Yeye kuna familia Kenya,
yeah, another thing ni kwamba why ameingilia kati Rama ni kwa sababu yeye ana familia Kenya na ni Mtanzania, unajua, na ni mtu ambaye amekuwa hand in hand maybe supportive kwa Tonya, ushaona.
za Kenya na za Kenya.
Yeah, sasa akaona it's only natural yeye kuingilia kati kwa sababu it's not looking good at all, haikai vizuri hapo nje, na watu wamekuwa wana criticize Matonya an artist, kumfanya kwamba ni mbakaji, wakati masuala ya ubakaji it's not good kuwekea kwa mtu, ushaona. Yeah. So vikwazo vingine ilikuwa inatakikana pia karatasi kwa ya migration, kwa sababu kama alivyosema dada hapa, Matonya ni foreigner na inakuwa ngumu sana kuhakikishwa kwamba atatoka na bondi alafu akae na usalama zaidi ya kusafiri. Ndio maana passport yake pia imezuiwa na vitu kama hivyo. So people need to know that hakuna stories sijui za who and who ametoa pesa ama amekuja ama nani. I've seen a lot of things out there zikiongea hizi stories, sio hata in Tanzania, I think you know what I mean, sio? But in real sense ambao wanashughulika na hili jambo ni Boss Rama mwenyewe, Kubwa Studios ambao pia wamekuwa hand in hand kuhakikisha flow inakuwa vizuri, na the lady ambao ndo promoter wa Matonya ambaye ndo yani yeye ameplay part ya kumleta hata Matonya connection na hiyo show ambao alikuwa amekuja Watamu, sio? So that's the reality.
So Kalamoto, kulikuwa kuna jitihada sijui ziliishia wapi za wasanii wa Tanzania pia. Niliona Tunda alizungumza na Clouds akasema anafikiria kwenda kimsingi kwa ulichokisema, kwa sababu amekaa muda mrefu sana, wasanii wa Tanzania hawajafanya chochote, ni kama wamemtelekeza. Najua kaa wewe ni mtu muungwana unaweza usijisikie vizuri kusema hivyo, lakini ukweli usemwe kwamba Matonya hajapata msaada kutoka kwa wasanii wa nyumbani Tanzania, sio?
Okay. One thing I can say for the truth ni kwamba mimi mtu ambaye alinicheki mimi na kunipigia ni Chidi Benz. Chidi called me. Chidi called me baada ya kwamba yeye pia ameona hizo vitu, akaniuliza tu kama ndugu kwamba Kalamoto kwa Mombasa, hebu julia kuna shida gani na ndugu yetu Mtanzania. Chidi called me. Unaona, na amekuwa pia ananiulizia mara kwa mara, na ndio maana hata mi pia nilikuwa sijui mengi, lakini Kubwa Studios ambao kuna jamaa rafiki yangu sana pale anaitwa Atman Babas alikuwa pia yani hiyo kesi ameifuatilia vizuri, so akawa ananipatia labda heads up, alafu mimi narudi kuambia ma brothers ambao walikuwa wanataka kujua, but hakuna msanii yoyote from Tanzania amekuja Kenya ama ati kuja kumwangalia brother ama nini, no. Unaona, and I'm saying this kwamba mimi si ati na ukaribu na Matonya, napo labda hata mimi naye hatujuani kama ninavyokujua wewe ama ninavyojua kina AY na nani, ushaona, but ni ile tu nimeona kwamba kuna uhitaji wa watu kujua ukweli kwamba kinachoendelea ni nini, sio?
Yeah.
Na hakuna Mtanzania yoyote ambaye amefika huku ama sijui BASATA sijui nini, hizo stori zote ni za mitandaoni. Real sense, mimi hapa nilipo nipo nje ya mahakama na tupo hapa ni kwa sababu tunasubiri
So processes
process zimalizike, ndugu atoke leo.
Yeah.
Umenisikia vizuri?
Ndio.
Yani ninavyokuambia hivyo ni kwamba dada hao wamesafiri toka Nairobi, unaona, Yupo hapo, so hata kabisa tuko kwenye gari ambao bado vitu vyake vimekaa hapo, unaona.
Yeah.
So we are here trying to see kama kaka atatoka, na labda yeye akitoka pia atakuwa na mengi ya kusema kwa ndugu zake Tanzania and all that, but in real sense jamaa sio mbakaji kama ilivyowekwa, na nimependa pia na pia koti yenyewe pia itaamua, kwa sababu mwisho wa siku ndio ishaingia kotini hili jambo. Kuna mambo mengi we cannot disclose, lakini inshallah kila kitu kitakuwa salama. Lakini yeah, sijui dada unaweza add anything from that
Kendi, umefika leo Mombasa?
Was it on Wednesday?
iliyopita.
I think on Wednesday last week.
Ah.